Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Video Vixen au mwanamitindo maarufu Afrika Mashariki na Kati anatambulika kwa jina la Hamisa Mobetto kutoka nchini Tanzania. Kwa wanaomfahamu Hamisa Mobetto ni mtu mmoja maarufu sana hapa nchini. Mwanamitindo huyu amepata jina kubwa pia amefanya kazi hiyo na msanii mkubwa hapa Bongo ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa kifupi, hakuna mtu asiyejua kama Hamisa Mobetto na kaka yetu Platnumz walifanya yao, wakabahatika kupata mtoto mmoja. Hivyo pia hiyo ni skendo iliyo make headline sehemu mbalimbali. Tukiachana na hilo, Hamisa Mobetto alikwenda nchini Marekani katika kazi zake. Pia tumeshuhudia amefanya kazi na aliachia kibao chake kinachoenda kwa jina la Tunaendana. Pia amejipatia umaarufu mkubwa nchini humo kufanya kazi na mchezaji mkubwa wa kikapu nchini Marekani katika ligi NBA. Leo hii mwanamitindo Tahia ameamua kumtolea povu mwanamitindo mwenzake Hamisa Mobetto, hiyo yote baada ya kumkuta na tuhuma za kutoka na bwana wake. Hamisa Mobetto amekutwa na tuhuma hiyo baada ya kubainika kuwa au kuonekana kwa video mbalimbali au kwa picha mbalimbali wakiwa sehemu mbalimbali na bwana wa mwanamitindo huyo. Mwanamitindo Tahia mtandao wa Instagram, lakini kumebainika kuwa kuna video mbalimbali ambazo wanamitindo hawa wawili kwa sasa ambao sio marafiki sana, tunaweza kusema ni maadui wa, yani walikuwa wakijibizana maneno mbalimbali. So walikuwa wakijibizana maneno machafu kwamba Hamisa Mobetto alikuwa akimjibu kwamba Hamisa ana uwezo pia kumchukua bwana wake, pia hana cha kumfanya, ndio maana ameamua kumtolea povu mwanamitindo mwenzake. Lakini Tahia ameongea na Hot News moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram, ametuandikia kuwa yeye kwa sasa hana maamuzi wala hana cha kumfanya Hamisa Mobetto, anamwachia Mwenyezi Mungu atamlipa. Kwa sasa bwana wake huyo atufahamu moja kwa moja kuwa anatoka naye, lakini hizo zilikuwa tu ni skendo ambazo zimemkuta Hamisa Mobetto. Pia Hamisa Mobetto amewahi kukutwa na tuhuma mbalimbali za kuwa na mabwana wa watu kule nchini Marekani alipokwenda, pia alikutwa na tuhuma hiyo hiyo. Pia kuna watu wengi waliokereka na hiyo jambo, mmojawapo akiwepo ni Mange Kimambi alioandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi, na nukuu maneno ya Mange Kimambi: anayekupenda atakwambia ukweli, please acha huu ujinga unaoanza, unaanza mambo ya wema, drama za kipuuzi, but nobody need to know uko na nani. Hata kama mtu amekulipua, amemuibia, unajikausha, but sio mapicha kama hivyo. Mi naona kama hauko sawa because this is not you, your brand is growing. Kwa nini unaanza kujiassociate na ujinga? Yeah, Josh, nilikuwa mstari wa mbele cause ilikuwa ni kwa ajili ya kazi, na nilikusisitiza after the video drops make it clear and open kuwa sio mtu wako, but ukaacha i drag on and on, unaanza kuenjoy drama za kijinga. Alafu hivyo vitoto vya baba vya nini? You are a mom of two. Huyo mtoto atakupotezea time na kukuongezea namba. Hivi unaweza kuwa step dad huyo? Mama, unahitaji a grown man, kitoto kama hiko, sababu kwa matajiri basi unakula naye kwa siri. Namlia vihela vya babake kimya kimya, hata kama mtu amekulipua unakataa na vyapo unakula, maana sio mtu wa kumwanika huyo. Kwao tu atakubaliwa kuwa mwanamke ana watoto wawili, na sio wai umwanike mtu ambaye unajua hakuna future. Mi nakuona uko so desperate kupendwa na mwanaume openly sababu ya pain ya kifichwa ulioipata kwa Diamond, but this is damaging to you. Chill out mama, the time will come, utapata the right person wa kuweka naye open. Diamond anaendelea kudirect maisha yako bila wewe kujua, but sikupangii how to live your life, na najua utanimind, labda hata utapingua udada, ila utajijua mwenyewe. Cha maana nimekuambia ukweli kama dada yako. Umaarufu unaanza kukupelekesha, usipobadilika ya wema yatakukuta na wewe. Embu piga kazi, achana na wanaume. Anayetaka umwanike akuoe basi hivi. Wakikuita malaya leo watakuwa wamekukosea, si wanakuhesabu.
Josh juzi tu leo huyu. Yap, watakuhesabia mpaka Josh sababu hukutaka kumwambia alikuwa modo tu ili uendelee kuongelewa kwa drama ya kijinga. Na lakini huyo anayesema kaibiwa naye pumbavu tu. Jamani, it's 2019, hivi bado wanawake wanagombeana wanaume? Mama umeachwa. Hamisa has nothing to do with it. Eti kafanya kusudi. Kama mwenzio katongozwa akatae, sababu yako na undugu na wewe ama? Pia Mange Kimambi ya kuishia hapo, akaamua kumaliza hasira zake kwa kumtusi, wewe ni fala nini?